Morning, Kenyans. We have woken up to bad news that actually Majembe was attacked in Kisumu na akaibiwa simu yake. And I think this is why poverty is actually rampant in our country, because every young man that is trying to come up, Kenyans make it so difficult for them to elevate to the next levels. But there is an advice I want to give to these young men, Majembe, Mbavu Destroyer, and any other guy out there. Nyinyi watu wenye mmekaa mjuzi, so hamwezi elewa hii game. Unajua wewe ukiwa mghetto, eh? Ukishinda unatakaga mshinde ghetto mzima. Like, yani ghetto I feel like ni aje hata mimi nimeplay part yangu. Ndio maana unaona pale Mbavu Destroyer wakati ameshinda do, despite the fact that alikuwa analia lazima nibadilishe mokoro nini nini, alienda pale akabuy maunga, akabuy mastuff fulani, akarudisha ghetto kusaidia wasee. Okay? Na ujue hiyo ni pesa kidogo sana hiyo amepata. Ni pesa ambayo inaweza msaidia akaseti biashara, strategically afikirie venye ata increase biz yake. Lakini Majembe na Mbavu Destroyer being from ghetto wanataka ni aje wa ghetto wote wa feel ni aje tuko kimoja. Unaona, tuko kimoja, tuna grow kimoja. Now this is the reality of life. Watu wangu nyinyi maboys wawili. Unacheki huko ghetto, hata wale wenye umegrow na wao. Unacheki, wakati wewe una grow tu kidogo, wakikosa excuse ya kukuita Illuminati, wakikosa excuse ya kukuita sijui nini, hawa si hata wanaweza kuorganizia. Au ndio tuseme kama majanjezi wanakaa, masharp boys wanataka kukumada, wanakuja hiyo do yako. Hawa si ndio kupeana, bora wapewe ndogo yao, unaelewa? Bora tu hao wapewe yao ndogo. Na usidanganywe crowd ati ni mafans wako. Si tumekuwa boxing before. Check this picture. Hii ni mimi nikiwa training kitambo. Tumekuwa boxing before. Na ulikuwa unapatanga mabeshte wakati umepigwa mbaya, hata kama umeshinda. Mazee hata kukushughulikia tu ni aje, bro, acha nikupikie leo. Hawa yuko. Lakini siku ile uko fiti, manze pesa imeingia, hao ndio wanataka mwende refa, hao ndio mnataka mwende mkashikisha, hao ndio wanataka vinduku. Una get? So kitu nataka ku advise ni hivi, Majembe, hauna rafiki pale nje. Unaona rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni wewe. Wewe tu ndio beshte yako wewe. Hawa wase wengine hawa ni addition tu. Una get? Hiyo circle yako iweke tu ni mimi, Mungu wangu. Hata demu wako simpende sana kama venye unajipenda. Unaelewa? Jipende, you cannot share what you don't have. So unaenda pale nje ukiwa na idea ati uko na mabeshte, ati yo wase wananipenda, wananitambua. Bro, kuna watu pale nje wana roho mbaya. Yaani mtu anaweza akakuua lakini anacheka tu, anacheka tu, anacheka tu, ako tu fiti. Una get? So kitu nataka nao mtoe kwa akili. Majembe, Mbavu Destroyer and any other youth pale nje mwenye God ameanza kukubless. Toka ghetto. Toka ghetto. Ulikuwa pale sababu life manze yangi kwa lao kulipa nyumba ya 10,000. Unanielewa? Rent ya 10,000 ilikuwa ngori. Sahi kama unaweza lipa nyumba ya 10,000 na kuna security gate, alafu wewe bado nyumba yako iko fiti, unaweza kaa safi. Bro, ondokeni ghetto. Hata mambo ya kuvisit visit ghetto, kwanza iambie bye. Kaa hata miaka 5 nje. Jitume tu, jitume tu, jitume. Hata ukikaa kuangalia sijui oh nilikuwa nakaa hapa hivi. Ni story unaambia wasee. Ni story tu unaambia wasee, mazee by the way nilikaa hapa hivi. Nimelelewa hapa hivi. Kulelewa hapo haimaanishi uishi hapo. Haimaanishi usaidie kila msee hapo. Hakuna, hauwezi saidia kila mtu. Na watu wengine unaowasaidia ni watu wa roho mbaya. Watu unawapatia pesa wanapeleka kwa waganga, wanapeleka sijui kwa mazinga ombwe. Watu unawabaia food, unasikia hata wanaongea vibaya, hizi tu ndio unaweza leta. Sasa kitu unafaa do ni hivi. God akishakupatia ka limelight kidogo, we ng'ara na hiyo limelight. Mimi nimekuwa ghetto, nimeishi Kibera for 17 years. Nimekaa Katwekera, nimekaa Lindi, nimekaa pale Soweto, Soweto East, Soweto West, tumeenda pale Sarang'ombe, tumeenda 42, tumeishi pale Mashimoni, tumekaa Kambi Muru, tumekaa Damu. Sasa mimi hakuna kitu yenye unaweza niambia ati yo sijui ghetto nini. But mimi nili make my own decision, nikasema ni aje? Siwezi kaa ghetto. Not because niko na hiyo do ya kutoka ghetto, yani ni mentality tu niliset. Mimi siwezi kaa ghetto. Weka uko sawa comfortable kukaa ghetto, weka ghetto. Lakini mimi siwezi kaa ghetto. Kwani ya matajiri wanafanya nini tofauti kunihusu?
Ni nini hiyo yenye siwezi fanya au matajiri wamefanya? First step first is decision. You have to make that decision. Ni aje? Najua ghetto iko fiti, ghetto imeni harden, ghetto imenifanya nikuwe a go getter, imenifanya nimekuwa hardcore. But hiyo hardcore haimaanishi ati nikufe ghetto ndio nionekane mimi ni gangster. Mimi na ugangster yangu na ughetto yangu naenda kujua mabombe wanaishi aje. Lazima niishi hiyo maisha. Mtu akitoka nje anaona grass green. Mimi nikitoka nje naona mitaro zinapita na shonde, mtu amekunia huko juu amemwaga maji amekoroga ndani ya kasuku. Hizo ndio zinapita. Mimi sitaki. Mimi nataka hiyo grass, hiyo carpet lazima pia mimi ikae kwangu. Una get? Na nikatoka. Sijafika pale pale nadai. Lakini hata nikienda ghetto napata ile respect yangu na wale wa ghetto wenye tumekuwa nao. Nikienda pale mimi naacha tu ya macho, roho safi tu, ah we kula hiyo, kula hiyo niji, uko na namba leta nangos bana. Bro, uko na simu kali we. Acha mambo ya simu kali jo. We chukua kitu yako, chukua chenye unachukua tukisonga na siku inasonga. Tokeni ghetto. Alafu acha kufikiria wasee wanakupenda. Kwanza kama boxer unafaa ukae mbali sana na wasee. Wacha kuwa tu wanakuona wakati wa ring na kwa TV. Na kama umetokea mahali, tokea pale kuna heshima, pale unajua hapa security yangu hakuna mtu anaona simu yangu anaona advantage ya kuniibia. Hakuna msee mwenye anaona saa yangu ako na haja ya saa yangu. Hapa hivi nimekuja, kila mtu ako na saa yake, kila mtu ako na simu yake, kila mtu ako mambo zake. Unaenda pale unafanya shughuli zako 1 2 3 1 2 4, alafu unaondokea roho safi. Usikuwe pale unakuwa mtu mwenye sijui unaenda ghetto, gym za ghetto ghetto. Sasa wewe si mghetto. Ah we bro. We si mghetto, unaelewa? We fanya ingia gym ya heshima, heshima, ushafika hiyo level. Hata ma endorsement zikiona wewe unaanza kujirudisha rudisha nyuma, saa zingine ma endorsement zinakutoka. We Majembe, Mbavu Destroyer, mko huko. Unaona hiyo pale Oga Obinna amewapush. Hapo pale amewapush. Msijaribu kurudi beyond that. Sasa ni wewe uende na hiyo wave. Oga Obinna atakuja tena mara ya pili, mara ya tatu, ati wewe tena anakusaidia z. Wewe sasa ushapata platform, umepatiwa platform, jipropel mbaya. Usitake juu ati nini. We wacha wasio kuchukia ghetto. Akikuchukia ghetto anakulisha. Nani anakulisha huko ghetto? Eh? We toka, ondokea, enda uishi pali smart, jipange, rethink, re-strategize. Kana wasa wanafikiria venye unaweza improve. Kana wasa wana support hustle yako. Kana wasa wenye wanasimama na wewe. Usiende pale ghetto ati tu juu mimi ni mghetto, mi lazima tu nikae ghetto gani? Sasa kama Kisumu home pali Majembe anajua ni aje. Manze juu nimeshinda hizi mavita na God amenibless, wacha nirudi home. Wacha nirudi pale mimi sasa, hizi ndio route zangu. Alafu huko huko ndio mafala wanamuibia. Inamaanisha nini? Hata wase wa home wakutambui, hawakutakii, wanataka tu uendelee tu kustruggle. Unaona ukistruggle hivyo, nani anaitwa nani? Majembe. Ukistruggle hivyo wanakupenda. Wakishindwa kukuita Illuminati, manze hata wanaweza kakuua. Una get? Na sisi tumeibia msee, sisi tumekosea msee. Juu tu God anakubless. Ndio maana hata matajiri wengi, the first thing they do is to make sure their family and everything they take so special. Wakishapata mapesa mzuri, they stay away from those areas where they were born. Because mtu mwenye anajua pale umbilical cord yako iko, huyo ni mtu mwenye anaweza amua kukubless ama kukucurse. Na mostly unaambiwaga a prophet is not accepted or appreciated in their backyard. So nyinyi boys, wacheni kurisk life yenu ya kufikiria ati nyinyi ni wa ghetto. You are no longer mghetto bro. Hiyo name tumia tu kuipropel. Unaelewa? Hata nani? Angalia. For example, musician Khaligraph Jones ni kijana wa ghetto. Octopizzo kijana wa ghetto. King Kaka kijana wa ghetto. Unaona wakiwa ghetto bado? Unaona wakiwa ghetto? Wale si maboys ati walizaliwa na mabombe ati maisha yao ilikuwa gafiti ati so God akawa yani wame thrive tu na wame ride na nini ya wazazi wao zi. Khaligraph Jones alikuwa bouncer, alikuwa mpishi, alikuwa makanga. The same applies to Octopizzo. Shida tupu alikuwa na kama shimoni na mimi. Boy, wakati God alimbless hivi, akaondokela. Kwa nini uondokele? Kwa sababu huwezi kuwa unataka blessings za God na anytime anakuelevate, wewe hutaki kujielevate. Unataka tu watu waendelee kuonea mahuruma. Eh? Tokeni ghetto. Time yenyu ya kushine imefika, mazee. Bro, endelea kupuliza hiyo jiko iwake mbaya. Wacha kuzima jiko wewe.
Either way, thank you so much, guys. Lazima tuambiane maukweli every day, be your brother's keeper, mazee. Alafu mkwe safe out there. All the best in your careers. Peace.